Mmoja anadaiwa kumuua mwenzake darasani huko Geita. Mwalimu wa shule ya msingi Igaka wilayani Geita anadaiwa kumuua mwalimu mwenzake wakiwa darasani kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali, chanzo kikitajwa ni kugombea madaraka na walimu wengine kumtenga, hasa marehemu waliyekuwa wanafundisha naye darasa la kwanza. Mwalimu wa shule huyo ya msingi Igaka, Samuel Subi, anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita kwa tuhuma hizo, na mwalimu mwenzake Emmanuel Chacha ali ambaye inasemekana kwamba alimuua na kisu akiwa darasani. Sasa kamanda wa polisi mkoani Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema limetokea Machi 15 saa 3 na dakika 45 asubuhi wakati walimu hao wakiandaa mtihani kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la kwanza. Kata ya Isulwambutundwe, mwanaume wa miaka 35 katika shule ya msingi Igaka aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye chembe ya moyo na mwanaume mwingine mwenye miaka 35 ambaye ni mwalimu mwenzake. Walimu wote wawili walikuwa darasani wakiandaa mitihani, ndipo mtuhumiwa alitoa kisu na kumchoma mwenzake kwenye chembe ya moyo, na kamanda Jongo akathibitisha taarifa hiyo kwa namna hiyo, na inasikitisha kweli kweli. Kamanda akasema chanzo cha tukio hilo inadaiwa kuwa ni ugomvi baina ya walimu hao ambao walikuwa wanagombea uongozi kwenye kitengo cha elimu tu ya kujitegemea. Uchunguzi wa tukio hilo umeendelea ambapo mwalimu amekamatwa na amekiri, na sababu anadai aliona walimu wenyeji wanamchukia na wanamtenga na ndio sababu ya kutengeneza nia ya kutenda tukio hilo, akasema kwa namna hiyo. Hivi dawa ya ubaya ni ubaya ama ubaya unalipwa kwa wema? Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Mwanahabari Digital. Tuachie maoni.